Leo baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA likiongozwa na katibu mkuu wa baraza hilo Catherine Ruge wamefika hapa kwenye kituo cha kulelea watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Lengo lao ni kuwapatia kile chochote ambacho wako nacho mara baada ya kutoka kwenye mkutano ambao ulikuwa unafanyika Arusha kukutanisha viongozi mbalimbali. Sasa tuko naye hapa atatuambia kilichowapelekea mpaka kafika hapa pamoja na mambo mengine. Habari ya leo?
Salama, nashukuru. Leo tulikuwa na kikao hapa Arusha, ofisi za kanda, na kikubwa ambacho kimetuleta kama chama, tumezindua leo program ya chama ambayo inaitwa Haki. Haki na kwenda kujenga ngome za chama kule chini. Kwa hiyo pamoja na hayo, sisi Baraza la Wanawake tulikuwa pia na program sambamba pamoja na hiyo operesheni ya chama ya haki, na kati ya vitu ambavyo tuliona ni vyema tukavifanya ni kuja kuona watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa nini tumefanya hivyo? Leo tumezindua program ambayo ni ngumu sana, na wanawake tumepewa jukumu kubwa sana. Tumepewa jukumu kubwa la kudai tume huru ya uchaguzi. Nyinyi mnafahamu jinsi gani ambavyo uchaguzi wa mwaka jana ulikuwa uchafuzi, jinsi gani ambavyo wanawake wengi walijitokeza kugombea majimbo hasa wa upinzani Chadema tulivyopokwa uchaguzi. Kwa tumesema 2021 ni mwaka wa haki, haki za watoto, haki za vijana, haki za wanawake, lakini ili haki ipatikane lazima tuwe na tume huru ya uchaguzi ili sasa viongozi wapatikane kwa haki na waende kutenda haki kwenye hizo nyanja ambazo nimekwambia. Kwa hiyo tukasema ili tupate nguvu kama wanawake ya kuanza hii program na kusonga mbele ni lazima tuanze na Mungu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa sadaka ili Mungu atupe nguvu, atupe ujasiri, atupe hekima tuweze kwenda kuongoza mapambano ya kudai tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tulichokifanya hapa ni kuja kutoa sadaka kwa watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu ili sasa tuweze kuidai hiyo haki. Mungu atuguide na tuweze kuidai hiyo haki. Lakini sisi kwetu mwaka huu ni mwaka wa haki. Kwa hiyo tumekuja Baraza la Wanawake tumekuja kuionyesha hiyo haki kwa mfano, kwa matendo, kwa kuja kuwaona watoto. Kwa hiyo tumetoa vitu, mahitaji mbalimbali, vyakula, sabuni, juice, sukari na vitu vingine. Sio kwamba tumekuja kwa sababu tuna vitu vingi sana au tuna uwezo wa kutimiza mahitaji ya watoto, lakini tumekuja kuwaonyesha watu wengine kwamba kuna watoto ambao wana mahitaji. Kwamba hapa Samaritan Orphanage Village, mkoa wa Arusha, kuna watoto ambao wana mahitaji. Na nitoe rai kwa wananchi, taasisi za kiserikali, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, wajue kwamba kuna watoto hapa Samaritan na vituo vingine ambavyo wanahitaji huduma za kiakili kwa maana ya kupata elimu bora, huduma za kimwili kwa maana ya chakula, malazi, nguo, michezo, lakini pia huduma za kimungu kwa maana wanatakiwa pia walelewe kwenye njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu.
Tumefurahishwa sana na ujio wenu, tunashukuru sana, Mungu awabariki. Tumefurahi sana, hatuwezi kuelezea namna gani tulivyofurahi. Labda niseme tunafanya nini, maanake wengine labda ni mara ya kwanza kufika hapa Samaritan. Kituo chetu kinaitwa Samaritan Village, ni kituo kinachotunza watoto wachanga kabisa, kuanzia wachanga, watoto waliotupwa na kutelekezwa sehemu mbalimbali za mji wetu wa Arusha. Kituo hichi kilianzishwa mwaka 1996 na kimesajiliwa kabisa kisheria, tunafuata taratibu zote. Kituo hichi kina watoto 56, mtoto mdogo ana miezi 3.5, na hapo katikati kuna umri tofauti kama ambavyo mnaona, kuna wa miezi 4, kuna wa mwaka mmoja, kuna wa miaka 2, lakini mtoto mkubwa amemaliza degree ya sheria Mzumbe na sasa yupo School of Law Dar es Salaam. Lakini tuna watoto pia ambao wako vyuo tofauti tofauti. Kuna mwingine yuko Mwanza Sauti, anataka kuwa mwandishi wa habari, lakini kuna mwingine yupo Uganda anataka kuwa mchungaji, kuna mwingine yuko Haydom anataka kuwa daktari. Lakini tuna watoto ambao wako shule za boarding, kuna mmoja asoma Mwanza Alliance na kuna wengine wanasoma Sojema, wengine wanasoma Brian Hero hapo Kimandolo, lakini kuna wengine wanasoma Lady of Mercy na wengine wanasoma Renea Secondary, na kuna ambao wako Masai Girls hamkuweza kuwakuta hapa. Jumla yao tuna watoto 56. Kwa hiyo tunashukuru sana wanawake kwa kuja kutusapoti, kwa sababu watoto ni wa kwetu na tunaonyesha mfano ambao ni mzuri kwa jamii pia.
Lakini hivi karibuni tumefanya uchaguzi. Tumefanya uchaguzi wa baada ya wale wanaojiita wabunge 19 kwenda bungeni wakiongozwa na Halima Mdee, chama kikawafukuza. Kwa hiyo tulijaza nafasi zao. Tumekuja kutoa sadaka.
Amina.
Tumekuja kutoa sadaka kwa sababu ni kazi ya wanawake kulililia taifa. Ni kazi ya wanawake kupiga magoti kumuomba Mungu twende kupata tume huru ya uchaguzi. Ni kazi ya wanawake kupiga magoti kumuomba Mungu kwa wanaovunja katiba ya waziwazi, wanakumbatia wabunge ambao hawana chama, wamekwisha kufukuzwa na chama chao. Ni kazi ya wanawake kutoa sadaka kumwambia Mungu ashughulike nao, kwa sababu tunajua pamoja na kwamba tutakuwa na harakati mbalimbali za kudai haki hizo, lakini tumesema ziara yetu leo imeanzia Arusha. Tumeanza na Mungu kwa kuja kuwaona watoto, kutoa sadaka. Baada ya hapo tutakwenda kuwasha moto kwa majimbo yote ya Tanzania bara na visiwani, tukimtanguliza Mungu kwamba tunachokwenda kukidai ni haki. Tunataka tume huru ya uchaguzi ili kusudi watu wachaguliwe kwa haki, ili kusudi tusiwe na tume mkurugenzi ambaye anaegemea upande mmoja. Tumenyimwa majimbo, mnajua Arusha, tumenyimwa madiwani. Tunataka wanawake tunakwenda kufanya kazi ngumu ambayo haijawahi kufanyika. Kwa tukasema tuanzie hapa, tuombe baraka ya Mwenyezi Mungu ili kusudi safari yetu iende sawa sawa.
Asanteni wamama, tunatambua uwepo wenu, tunashukuru kwa nyie kuja na mmekuja, mmetutia faraja. Tumepata faraja kwamba na sisi kuna wamama wanaotukumbuka duniani. Asanteni, pale mlipotoa ni baraka, kwa sababu unapotoa hatuna cha kukuzidishia kama sisi binadamu, cha zaidi ni kutoa shukrani kwenu na Mungu atakulipa. Asante.